Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameguswa na msiba wa mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Grace Mapunda maarufu kama Tessa wa Jua Kali. Na taarifa hizi za msiba wa Grace Mapunda ambazo zilitokea wiki iliyopita. Leo ni maziko yake, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameguswa na kutoa salamu zake za pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na wasanii hasa waigizaji wa filamu nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dr. Samia Suluhu Hassan ameandika ujumbe ambao unaunukuu kwa muda huu kupitia Dream TV. Dr. Samia ameandika hivi: ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wasanii, hasa waigizaji wa filamu nchini kwa kuondokewa na ndugu yetu Grace Mapunda. Kwa zaidi ya miaka 20 Grace ametumia kipaji chake kutupa burudani na kuelimisha mamilioni ya Watanzania kupitia tamthilia alizoshiriki. Mwenyezi Mungu ampumzishe pema na aendelee kuijali ya familia yake faraja na subra. Huu ni ujumbe wa pole wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa moja kati ya wanafamilia wa tamthilia ya Jua Kali na jina kubwa ambalo lilimpatia umaarufu zaidi kupitia tamthilia hiyo, licha ya baadhi ya tamthilia ambazo alishawahi kuzifanya kipindi cha nyuma. Ni tamthilia ya Huba ambayo ilimpatia jina la Tessa, lakini jina lake halisi anafahamika kama Grace Mapunda. Grace atapumzishwa leo kwenye nyumba yake ya milele pale maeneo ya Kinondoni, katika makaburi ya Kinondoni, na mwili wake unaagwa katika viwanja vya Leaders Club. Lakini baada ya hapo, baada ya kuagwa ama baada ya kufanyika ibada ya mwisho ya kuuaga mwili wa marehemu, basi mwili wake utaenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele pale kwenye makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Huyu ni moja kati ya waigizaji wakongwe maarufu nchini Tanzania ambao washawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kadha wa kadha, akiwepo marehemu The Great Steven Kanumba ambaye pia alishawahi kuwa ni moja kati ya waigizaji wa filamu ambao alishawahi kufanya kazi pamoja, lakini kwa sasa mpaka umauti unamkuta alikuwa ni moja kati ya wanafamilia wa tamthilia ya Huba ambayo imekuwa ikirushwa kupitia kituo cha DSTV kwenye channel ya Maisha Magic Bongo. Leo hii anapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Hakika Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na zoezi la kuuaga mwili wake linaendelea kwa hivi sasa katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Baadhi ya watu mbalimbali maarufu wameweza kujitokeza akiwepo Mwamposa, mtumishi wa Mungu Mwamposa, lakini pia Mwana FA, naibu waziri wa michezo, sanaa na michezo, pia ameweza kujitokeza katika viwanja vya Leaders Club kwa ajili ya kuweza kuuaga mwili wa marehemu Grace Mapunda. Hii ni Dream TV ambayo pia itaendelea kuwa karibu na wewe katika kukuwakilishia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea pale katika viwanja vya Leaders Club hadi kuelekea katika makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kupumzisha mwili wa marehemu Grace Mapunda. Mimi naitwa Manon na hii ni Dream TV.